Mpenzi na mdau wangu wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii nzuri ya Spy Wife, yani mke mpelelezi. Natumaini ulinimisi sana, lakini mimi nimekumisi pia na nimekumisi sana. Karibu sana tuweze kujua nini kilijiri, maana Nicole kashagundulika huku kama ni mpelelezi. Mimi naitwa Trish, karibu sana. Nope, usilie, nitatumikia kifungo changu kulipia makosa yangu, lakini tutakuwa tumemaliza hiki kikundi kwa sasa. Kinakuja kwa kasi, ndio maana humuoni Mr. Calix hapa. Yupo huko South Africa, kila siku anajenga mambo mapya. Wana kama tawi lao hapa karibu, kuna mtu wangu yupo huko ananisaidia kupeleleza. Adeni alishika mashavu ya Nicole na kumfuta machozi. Kwa nini unafanya yote haya? Nicole aliuliza. Ni miaka mingi najaribu kuiacha hii kazi, na nilijaribu kumshawishi baba tuachane na hayo mambo, lakini alikuwa mbishi sana. Acha tumalize kwa sheria. Acha tumalize kwa sheria. Sitaki watu wengine na wasio na hatia waendelee kuumia. Mlikuwa mnafanya biashara gani? Aliuliza Nicole. Madawa ya kulevya na silaha. Hao washirika wa baba yako Mr. Calix wako wangapi? Wapo 7 na wote sio wa Tanzania. Umejua lini kuwa mimi ni nani na jina langu? Miezi miwili iliyopita, na kunidekeza kote kule na kunijali, kumbe tayari ulikuwa unanijua, yaani unajua ukweli. Kwa nini hukunipiga risasi? Adeni alivuta pua ya Nicole. Nikupiga risasi alafu mimi nitaishije bila wewe ubavu wangu? Nakupenda mume wangu. Nakupenda pia mke wangu kipenzi. Sasa nikuite jina gani kati ya Nicole au Irene? Adeni alimuuliza Nicole. Niite tu Irene, nimeshalizoea hilo. Kwanza napenda unavyolitamka. Okay, Irene wangu, ila Nicole pia ni jina zuri. Basi niite tu yote mawili. Adeni na Nicole walikumbatiana. Ah, Irene, umefanya mambo yangu yamekuwa rahisi. Namjua vizuri Adeni, kitu kidogo anakuwa mbogo. Sijui saa hizi utakuwa na hali gani Irene. Stella alijilaza kitandani akiwa na furaha. Twende nikakutanisha na timu yangu. Adeni alishika mkono wa Nicole. Timu gani tena? Maana huishii vituko wewe. Twende au unaogopa? Adeni aliuliza. Nikiwa pembeni yako siwezi kuogopa chochote. Muda wote najiona nipo sehemu salama. Adeni na Nicole walishikana mikono. Walitoka chumbani wakiwa kwenye korido wanataniana na kucheka. Walikutana na Stella. Bado upo tu? Si nimekwambia vitu vyako vimeshahamishiwa ghorofa ya chini? Alifoka Adeni. Sasa ndo nifukuze hivyo kama mwizi? Stella aliondoka kwa hasira. Adeni na Nicole walikwenda kwenye ofisi ya siri ya Adeni. Walikuta Samuel, Thabiti na Chidi. Walionekana hapo busy, kuna baadhi ya video walikuwa wanaziangalia na mafaili. Karibu Madam Nicole. Wamejuaje hao? Nicole alimuuliza Adeni kwa mshangao. Wao ndo wasiri wangu, wanajua kila kitu kunihusu mimi. Na hii ndio timu yangu, nashirikiana nao kutafuta ushahidi, alisema Adeni. Ah, sawa. Nicole alitabasamu. Ukiachana na Samuel, Thabiti na Chidi, hutakiwi kumwamini mtu yeyote kwenye hii jumba. Wengi wao wapo upande wa Mr. Calix na wanaweza kuripoti chochote wanachokiona na kukisikia, alisema Adeni. Shemeji, unaweza kutusaidia hapa? Alisema Chidi huku anamuonyesha Nicole. Kwa hapa haiwezekani kuhaki kompyuta zao, tunatakiwa kuwa karibu zaidi, ila ngoja nijaribu. Nicole alitumia ujuzi wake wote na mwisho aliweza. Wow, shemeji yupo vizuri. Wakina Samuel walimsifia Nicole, walifanikiwa kupata ratiba zote za Mr. Calix kwenye kompyuta za walinzi wa Mr. Calix waliokuwa kwenye lile jengo. Nyie endeleeni na kazi, sisi tunatoka kidogo. Adeni alimshika mkono Nicole akaondoka. Tunakwenda wapi? Tunakwenda chumbani, alijibu Adeni huku anatabasamu. Tunakwenda kufanya nini chumbani muda huu? Ndio kwanza mapema, Nicole aliuliza huku anamwangalia Adeni usoni. Tunakwenda kufanya vinavyofanywa chumbani. Kwani unaogopa nini? Na umeshazoea, Adeni bwana, acha ujinga eti. Nicole alikuwa anampiga piga Adeni begani. Tina aliona. Akajificha wasije wakamuona, walipita wakaingia ndani. Walifika chumbani, Adeni alifunga mlango kwa funguo. Tina alitoka mbio mbio mpaka walipokuwepo Olivia na Anne. Aliwahadithia kila kitu alichokiona. He? Ina maana Madam Irene anamsaliti Mr. Adeni na kutoka na Captain Deni. Hii mbona habari mpya? Alisema Anne. Hamwezi kujua, labda ni urafiki tu wa kawaida. Olivia alimtetea. Shoga, nani kakwambia kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke? Wewe endelea kujidanganya, alisema Tina. Hata kama, lakini tupunguzeni umbea, mengine hayatuhusu. Alisimama Olivia na akaondoka. Huyu naye anaboa siku hizi. Anne na Tina waliendelea kupiga umbea. Kaa hapa. Adeni alimkalisha Nicole kitandani. Alikwenda kwenye drawer, alitoa baadhi ya mafaili, akarudi kukaa kitandani. Hii ni nini? Aliuliza Nicole. Haya mafaili yana ushahidi wa kutosha kulishusha genge la baba yangu pamoja na washirika wake. Adeni alimkabidhi Nicole. Nicole aliangalia yale mafaili karatasi moja baada ya nyingine. Ni kweli ana ushahidi wa kutosha, lakini na wewe utakuwa kwenye hatia. Jina lako limejitokeza mara kadhaa kwenye orodha ya wapokeaji wa madawa na silaha. Nimeshakwambia nipo tayari kutumikia kifungo, lakini haya yote yaishe, na nikitoka naomba nikuoe kwa jina lako halisi, tafadhali usikatae, alisema Adeni huku kapiga magoti mbele ya Nicole. Nicole alipiga magoti pia mbele ya Adeni akamkumbatia. Sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe, kwani hakuna njia nyingine zaidi ya hii au ushahidi ambao wewe hauhusiki jamani, alilalamika Nicole. Adeni alimnyanyua Nicole, alikaa kitandani kisha akampakata. Upo ushahidi mwingine, lakini mpaka tufike kwenye kikosi cha Mr. Calix. Ana vijana wake wana tattoo ya KX. Tukifika huko nadhani itakuwa rahisi kupata ushahidi mwingine, aliongea Adeni huko amemkumbatia Nicole. Tutafute njia ya kufika huko kabla hawajakushtukia, alisema Nicole. Ndio tupo kwenye hiyo mikakati sweetie. Ndio maana tunafuatilia kwa makini ratiba za Mr. Calix. Adeni na Nicole walipanga mambo mengi ya kufanya wakishafanikiwa wakimaliza kikundi cha Mr. Calix na kufunga ndoa yao rasmi. Stella, jiandae, kaka Kelvin anakuja kukuchukua. Adeni alimwambia Stella aliyekuwa amekaa sitting room. Adeni, mimi siendi popote. Kwa nini umemwambia aje kunichukua? Stella alikuwa amekasirika sana. Huwezi kuishi hapa milele Stella. Unaruhusiwa kuja kunitembelea siku moja moja na sio kuhamia. Adeni aliondoka akamwacha Stella amenuna hatari. Kelvin alifika akamchukua Stella wakaondoka pamoja. Kila siku Adeni na kikundi chake walijitahidi kufanya uchunguzi kwa pamoja, na kutokana na ushirikiana kwao na uwezo wa Nicole kwenye masuala ya upelelezi, walijikuta wanapata kila kitu walichokuwa wanakitaka. Ilibaki kwenda kuchukua faili moja tu kwenye genge la Mr. Calix. Leo usiku tunakwenda kuvamia kule kwenye jengo lao. Leo ulinzi sio mkali sana, alisema Adeni. Vipi kuhusu Shem Nicole? Anajua kama ni leo tunakwenda huko? Samuel aliuliza. Hapana, hajui kitu chochote na hatakiwi kujua na hatakiwi yote kumwambia. Si mnajua mambo yake, hawezi kuniruhusu niende kule kirahisi. Hivyo na muandae mapema silaha pamoja na magari. Sawa captain. Waliondoka na kwenda kuandaa baadhi ya silaha wanazozihitaji wakiwa huko. Umechelewa kurudi sana leo, ulikuwa na kazi nyingi. Nicole alikwenda kumkumbatia Adeni. Nope sweetie, ni story tu. Twende tukaoge pamoja. Adeni alimbeba Nicole wakaingia bafuni. Baada ya kuoga walikula pamoja kisha walilala. Adeni hakupata usingizi muda wote. Alikuwa anamwangalia Nicole na aliwaza lolote linaweza kutokea huko. Itakuwaje babake Mr. Calix akijua kuwa Nicole ni mpelelezi? Si anaweza kumdhuru? Adeni aliwaza mengi. Simu yake iliingiza message. Aliisoma kisha alimlaza Nicole vizuri pale kitandani. Alivaa nguo zake akatoka. Alikutana na kina Samuel nje kabisa ya jumba lake kwa kupitia mlango wa siri. Kila kitu kipo tayari? Adeni aliuliza. Ndiyo kapteni. Haya, twendeni. Walipanda kwenye gari wakaondoka. Walifanikiwa kufika salama na walipata ushahidi waliokuwa wakiutaka, lakini bahati haikuwa kwao. Walishtukiwa na kuanza kukimbizwa na watu wa Calix. Majibizano ya risasi yalikuwa makubwa sana.
Adeni alijikuta anakwenda njia peke yake na hakujua wenzie wamekwenda wapi. Adeni, jitokeze. Hatuwezi kukudhuru, wewe ni mtoto wa bosi wetu, walisema wale watu wa Calix kumtega Adeni, lakini Adeni aliwashtukia. Nicole, Nicole, atakuwa kwenye matatizo. Wameshajua kuwa ni mimi. Adeni alijitahidi kukimbia lakini alipigwa risasi ya begani. Kwa bahati nzuri hawakumpata. Alitafuta sehemu akajificha mpaka kulipokucha. Alichukua simu yake akampigia Nicole. My hubby, uko wapi? Nimeamka asubuhi sikioni, yani sikuoni, kila ninayemuuliza anasema hajui ulipoelekea. Aliongea Nicole kwa kilalamika. Nicole, nisikilize vizuri, jifungie chumbani. Hakikisha umechukua ushahidi wote niliokupatia. Usimfungulie mtu yeyote hata kama akisema ni mimi ndo nimemtuma. Adeni aliongea kwa tabu. Unanitisha mwenzio. Kuna nini kimekukuta? Fanya kama nilivyokuambia. Nafika hapo sasa hivi. Adeni alikata simu. Itakuwa kuna kitu kibaya kimewapata, eh? Nicole alihisi kuchanganyikiwa. Nicole, calm down. Nicole, tulia. Adeni wako atakuwa sawa. Fanya kama alivyokuambia. Nicole alichukua begi lake dogo la mgongoni. Aliweka mafaili yaliyokuwa na kila aina ya ushahidi wa biashara haramu za Mr. Calix na washirika wake. Madam Irene, fungua mlango, mimi ni Nana, nimeagizwa na Mr. Adeni nikuletee kifungua kinywa. Nicole alikaa kimya. Alifungua drawer iliyopo pembeni ya kitanda, akatoa bastola yake. Aliweka risasi akakaa sawa kwa lolote itakayotokea. Ghafla alisikia kabati likigongwa. Alishtuka akasogea karibu kuangalia kuna nini. Alisikia sauti ya Mr. Adeni. Nicole, kuna batani hapo pembeni ya kabati, bonyeza haraka. Nicole kusikia ni sauti ya Adeni hakuwaza mara mbili, alibonyeza haraka kwenye batani. Kabati lilisogea kama mlango. Nicole alishangaa, kumbe siku zote pale nyuma ya kabati kulikuwa na mlango wa siri. Adeni, upo sawa? Nicole alimsogelea Adeni aliyekuwa akivunja damu kwenye bega lake. Nipo sawa. Umechukua ushahidi wote? Adeni aliuliza. Ndio. Na huku mlango ulikuwa unagongwa kwa nguvu kama unataka kubomolewa. Adeni alifungua lile begi alilobeba Nicole akaweka na ushahidi mwingine waliopata kwa vijana wa Mr. Calix. Nifuate. Adeni aliongoza njia, kulikuwa na giza sana. Walitembea mwendo mrefu, mwisho alikuja kuibukia katikati ya pori. Adeni, subiri nikufunge kidonda chako, kinavuja sana damu. Nicole mpenzi, hatuna muda wa kufanya haya yote. Jeshi lao ni kubwa sana. Wakina Chidi sijui wako wapi. Tumetengana baada ya kuvamiwa na sijui kama hapo hai au la. Tunakwenda wapi? Nicole aliuliza. Kwa sasa tutakwenda miguu yetu itakapotupeleka, ili mradi tu tuokoe maisha yetu, na baada ya hapo tutajua nini tufanye. Adeni alimshika Nicole mkono akaendelea kukimbia. Walifika kwenye sehemu kama pango akaingia. Nione hicho kidonda chako. Nicole alimsaidia Adeni kuvua shati. Aliliona jeraha kwenye bega la Adeni ambalo lilisababishwa na risasi. Hapa tunatakiwa kwenda hospitali haraka sana. Risasi ipo ndani sana, siwezi kuitoa, na hata nikiitoa utavuja sana damu. Nicole alimsafisha Adeni kwa maji kisha akakifunga kidonda kwa kutumia kipande cha nguo yake. Una wasiwasi utanipoteza? Aliuliza Adeni huku anatabasamu. Ndiyo, naogopa sana. Nataka niwe mjane. Kwani hapa tupo wapi? Na ni mbali sana na makazi ya watu. Kama sio mbali, labda tunaweza kupata msaada. Aliongea Nicole huku analengwa lengwa na machozi. Hili ni jeraha dogo sana kwangu. Nitakuwa sawa, na hapa ni katikati ya msitu, hakuna kijiji karibu. Walipumzika kwa muda na baadaye waliendelea na safari. Walitembea hadi kufika usiku. Walifika, alikuwa bado anatembea. Umechoka? Adeni alimuuliza Nicole. Hapana, nipo sawa, nahofia tu kukuhusu wewe. Mimi nipo sawa. Tujitahidi kufikia kesho asubuhi tuwe tumefika kwenye kijiji cha chini ya mlima huko. Tunaweza kupata mtandao wa chakula. Tunaweza kupata mtandao na chakula. Nisamehe sana Adeni, mimi ndo chanzo cha haya yote. Hakuna wa kulaumiwa kati yetu, kila mmoja wetu alitamani hili kundi liishe. Kwa hiyo wewe huna kosa lolote, bali ulikuja kunifungua akili zaidi na kunifanya niwe binadamu tena. Adeni na Nicole walikuwa wanatembea na kupumzika kidogo, na kama alivyosema Adeni, asubuhi ya mapema walifanikiwa kufika kijijini. Walikwenda kwa mzee Moses. Shikamoo babu. Maraba, Mbona mmechoka hivyo? Na huo mkono umefanya nini? Mzee aliuliza. Ni jeraha dogo tu, alijibu Adeni huku anakaa chini. Babu, sio kweli, ameumia sana na amepoteza damu nyingi. Kama kuna hospitali karibu, naomba tumpeleke haraka sana. Usijali binti, mimi nitaishughulikia hili na atakuwa sawa muda sio mrefu. Mzee Moses na Nicole walisaidiana kumsaidia Adeni kuingia kwenye chumba cha Mzee Moses. Unamaanisha wewe ndo unataka kumtoa hiyo risasi? Nicole aliuliza baada ya kuona Mzee Moses anaandaa baadhi ya vifaa na dawa. Mimi ni daktari mstaafu, ondoa shaka binti. Moses alifanikiwa kuitoa ile risasi na Adeni alikuwa salama kabisa. Nicole muda huo alikuwa amelala. Una mpango gani kwa sasa? Maana kama walifanikiwa kuwaona mnatoroka hapa, watafika muda sio mrefu kuwatafuta. Mnatakiwa kuwa na mpango wa haraka, alisema Mzee Moses. Nina mpango mzuri kwa sasa, naomba muangalie vizuri huyu binti, yeye ni kila kitu kwangu. Nitakwenda sehemu ya mtandao, nitampigia Mr. Robert na uhakika watafika mapema kabla ya hicho kikundi cha waasi kufika. Hiyo inaweza kuwa hatari kwako, unaweza kukamatwa na polisi. Acha iwe hivyo, kwa sasa usalama wa mke wangu ni muhimu zaidi. Adeni alitoka na kuelekea sehemu ya kilima kidogo. Alifanikiwa kupiga simu kwa Mr. Robert kwa kutumia simu ya Nicole. Mwanangu kipenzi, upo salama? Tulikuwa na wasiwasi sana juu yako, alisema Mr. Robert baada ya kupokea simu. Samahani mzee, Nicole yupo kwenye hatari kwa sasa na ana ushahidi wote wa uhalifu wa Mr. Calix na kikundi chake. Yupo kijiji kinaitwa Nzengo. Wewe ni nani na nitakuamini vipi? Robert aliuliza. Unatakiwa kuniamini mzee, hakuna muda wa kupoteza. Ukifika kwenye hicho kijiji, ulizia mzee Moses, uhakikishe umekuja na jeshi la kutosha. Huku si salama sana. Adeni alikata simu haraka baada ya kuhisi uwepo wa mtu hatua chache na alipokuwa amesimama. Wow, kumbe wewe ndo msaliti mkubwa siku zote hizi. Adeni, unawezaje kumsaliti baba yako mwenyewe? Umepata nini wewe? Umekutwa na nini binamu? Aliongea Calvin, mtoto wa mjomba wake Adeni na kaka wa Stella. Calvin, haya hayakuhusu. Naomba kama hujaniona na uendelee na mambo yako. Naomba ufanye kama haujaoni. Calvin, haya hayakuhusu. Naomba ufanye kama hujaniona na uendelee na misheni zako. Adeni alitaka kuondoka, Calvin alimshika mkono. Huwezi kuondoka kirahisi hivi. Umeona kule chini? Calvin alimuonyesha Adeni kwenye nyumba ya mzee Moses kulikuwa kumezungukwa na kikundi cha watu wenye silaha na kilikuwa ni kikundi cha babake Mr. Alex. Calvin, naomba umwache yule binti aende. Kwa shida yako ni mimi na sio yeye. Unanipangia nini cha kufanya? Umesahau kwenye familia yetu msaliti adhabu yake ni kifo na Mr. Calix mwenyewe ametoa ruksa kukupoteza. Calvin alimnyoshea Adeni bastola. Adeni alikuwa na mafunzo zaidi kuliko Calvin. Alifanikiwa kumnyang'anya ile bastola akaitupa. Kama wewe ni mwanaume kweli, tupambane kwa mkono, yani mkono kwa mkono, alisema Adeni. Walianza kupambana. Adeni aliibuka mshindi, lakini hakutaka kumuua binamu yake. Aliishia kumzimisha tu. Nicole! Adeni alikimbia kuelekea kwenye ile nyumba ya mzee Moses. Alipambana na wale majambazi wote, aliingia ndani lakini hakumkuta Nicole wala mzee Moses. Alianza kukimbia kufuata njia kuelekea kijiji cha jirani. Kwa mbali alimwona Nicole amesimama na baba yake Mr. Robert na kulikuwa kuna walinzi wengi sana. Adeni alitabasamu, alianza kuwasogelea taratibu. Simama hapo hapo, ukipiga hatua nyingine tutakufyatulia risasi, alisema kiongozi na wale askari. Baba, yule sio mtu mbaya, amenisaidia sana, wazuie wasije kamuumiza, alisema Nicole. Alikuwa kwenye kikundi cha Calix? Mr. Robert aliuliza. Ndiyo dadi, lakini yupo tofauti. Isingekuwa yeye. Kabla Nicole hajamaliza kuongea, alisikia baba yake anasema mpigeni risasi na ikiwezekana muone kabisa. Kikundi cha Calix hakitaki kuendelea kuwepo. Mr. Robert aliongea kwa amri. Dadi, unafanya nini? Nicole alijaribu kwenda kwa Adeni, babake na walinzi wengine walimzuia. Wale askari walimpiga Adeni risasi nyingi sana. Kila hatua aliyopiga kwenda mbele walimpiga risasi. Adeni aliishiwa nguvu na mwili wake ulikuwa umetapakaa damu. Alianguka chini ya daraja. Hapana! Nicole alizimia kwa mshtuko. Mkuu, kina cha maji hapa ni kirefu sana. Bila shaka atafia humo, alisema kiongozi wa wale askari. Tuondokeni, kazi imeisha. Mr. Robert alitoa amri, askari wote walipanda kwenye magari yao Wakaondoka. Kumbe muda huo wote mzee Moses alikuwa anashuhudia kila kitu. Alijaribu kwenda kumtafuta Aden chini ya daraja lakini hakubahatika kumpata. Katika hospitali moja ya private alionekana Nicole akiwa amelazwa. Niko wapi hapa? Nicole aliuliza baada tu ya kuamka. Upo hospitali kipenzi changu. Bi Camila alikwenda kumkumbatia Nicole. Aden. Nicole alitaka kushuka kitandani babake, Mr. Robert akamzuia. Unakwenda wapi? Nakwenda kumtafuta Adeni wangu baba. Naomba uniache. Umezimia kwa siku 3. Nina imani huyo mpuzi unataka kwenda kumtafuta atakuwa ameshakuwa chakula cha mamba, alisema Mr. Robert, kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Nicole alianza kulia. Mume wangu, hukutaka kumwambia maneno hayo mtoto. Unajua kabisa ndo kwanza afya yake haijakaa sawa, alisema Bi Camila. Acha nimwambie ukweli. Kwanza anashangaa inakuwaje anamlilia jambazi. Hata kama alimsaidia maisha yake, ila bado anatakiwa kulipia makosa yake. Nakuchukia, nakuchukia. Nicole alilala pale kitandani akajifunika shuka mpaka usoni. Mr. Calix na washirika wake walikamatwa na kupelekwa mahakamani kukiwa na ushahidi kamili wa makosa yao. Mr. Calix na wenzake walihukumiwa miaka 20 jela. Mwaka mmoja na miezi 6 ulipita. Nicole alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Nicole binti yangu, hapa ni nyumbani kwenu. Kwa nini unapafanya kama kwa watu baki? Alisema Mr. Robert. Sijakuelewa baba. Yaani haukai nyumbani kabisa. Ukija ni usiku, unalala ni asubuhi unaondoka. Nimechagua kujiweka busy ili nimsahau mwanaume aliyeokoa maisha yangu. Ila baba yangu alitoa amri auawe tena mbele ya macho yangu. Nicole, ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wako. Hapana baba, yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Alikuwa yupo tayari kumsaliti baba yake tu ili tu kunisaidia mimi. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu, hawezi kubadilika hata siku moja. Alikuwa karibu na wewe kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwako bila shaka. Kama umeniita hapa ili kunikumbusha machungu, hongera na asante sana baba. Nicole alisimama kuelekea chumbani kwake. Itakuwaje tukimwambia habari za barua ya uchumba iliyotolewa, atakubali kweli kwa staili hii? Aliuliza Bi Camila. Atakubali tu, hataki asitaki. Nicole ni mtu mzima, hatutakiwi kumlazimisha. Mimi nitajaribu kuongea naye vizuri, na akikataa nitakuomba sana usije kumlazimisha. Nyie wanawake sijui mna shida gani? Ongea naye, ila mimi nimeshaikubali posa na wiki ijayo wanaleta mahali na tutapanga tarehe ya ndoa. Bi Camila aliondoka kumfuata Nicole chumbani kwake. Nicole kipenzi changu, usiwe na hasira. Imeshapita mwaka na miezi sasa, inakwenda kutimia miaka 2. Sasa hebu msahau huyo kijana na uanze upya. Unatakiwa kuwa na mwenza wa familia yako mwenyewe. Leo tupo sisi wazazi wako, kesho hayupo, utabaki na nani? Kesho hatupo, utabaki na nani? Kubali tu kuolewa na Justin mwanangu. Bi Camila alijitahidi sana kumshawishi binti yake Nicole, mwisho alikubali. Mama, nimekubali kuolewa na Justin. Nicole alikubali, lakini moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Mahali ilipelekwa na tarehe ya ndoa ilipangwa. Siku hazigandi, siku ya ndoa ilifika. Nicole alikuwa kwenye gari lililokuwa likielekea kanisani baada ya kutoka saluni. Kuna nini? Mbona gari imefunga breki ya ghafla? Nicole aliuliza. Alikuwa siti ya nyuma na msindikizaji wake. Hata mimi sielewi, naona kuna gari imekuja kusimama mbele ya gari yetu. Hata mimi sielewi, naona kuna gari imekuja kusimama mbele ya gari yetu. Dereva alishuka akaenda kuangalia kuna nini, maana mmiliki wa gari hakushuka. Yule dada aliyekuwa msindikizaji wa Nicole alishuka pia, akabaki Nicole peke yake kwenye gari. Kuna nini? Dada yule aliuliza. Hana lolote, achana nao wale vitu hao, wanalewa asubuhi asubuhi, alisema yule dereva. Alirudi kwenye gari, ila cha ajabu Nicole hakuwepo, ila walikuta kitambaa cheupe kimeanguka chini. Haraka mpigie simu Mr. Robert, nina uhakika Nicole ametekwa na hakuondoka mwenyewe kwa matakwa yake, alisema yule dada. Mr. Robert, samahani sana, Nicole ametekwa na watu wasiojulikana. Nisamehe sana, nisamehe mheshimiwa, nimeshindwa kumlinda, alisema yule dereva aliyekuwa ni bodyguard wa Nicole. Mr. Robert aliripoti polisi kupotea kwa binti yake. Polisi walifanya kazi ya kumtafuta Nicole, lakini jitihada zao ziligonga mwamba, kwani hawakufanikiwa kumpata kwa haraka. Mnafanya kazi gani nyie?
Mpaka saizi hamjampata binti yangu, halafu mnajiita askari. Alifoka Mr. Robert. Mkewe Bi Camila alimtuliza. Tulia mume wangu, wape muda wafanye kazi yao. Nicole alikuja kuzinduka akiwa amevalia shera. Alijaribu kukumbuka kilichotokea, lakini alikumbuka baadhi ya matukio na sio yote. Nipo wapi hapa? Niko wapi huko? Na huyo aliniteka anataka nini kutoka kwangu? Au ni maadui ya babangu? Nicole alinyanyuka pale kitandani, alizunguka kwenye kile chumba. Kilikuwa ni chumba cha kawaida sana, ila kilikuwa na mpangilio mzuri. Alichungulia dirishani, aliona miti mingi, alijua kabisa pale ni pembeni ya mji. Palionekana kuna kama msitu. Mara mlango ulifunguliwa, waliingia wanaume watatu. Nicole alijiandaa kupambana, alijificha nyuma ya pazia. Shem kaenda wapi? Aliuliza mmoja wa wale wanaume. Chidi, aliita Nicole baada ya kusikia sauti ya yule mwanaume mmoja. Chidi, Samuel na Thabit, mlikuwa wapi? Tuliwatafuta sana. Nicole alianza kulia. Shem, unalia nini? Si tupo hai na tumefurahi kwa kuona kwa mara nyingine. Nisameheni, yote ni makosa yangu. Kama isingekuwa mimi Adeni angekuwepo mpaka leo. Adeni gani unayemzungumzia wewe? Mr. Adeni yupo hai, sema alikuwa kwenye koma kwa muda mrefu. Amepata fahamu siku sio nyingi na hajui kama upo hapa. Alisikitishwa sana na taarifa za ndoa yako. Sisi tuliamua kuja kukuteka, lakini yeye hakuwa anataka tufanye chochote. Alitaka uishi maisha mazuri na mwanaume utakayempenda. Yuko wapi? Nataka kumuona. Walimpeleka Nicole mpaka alipo Adeni. Adeni alikuwa amesimama upande wa dirishani na alikuwa ameshika mgongo na alikuwa ameshika gongo upande mmoja. Machozi yalianza kumtoka. Alimsogelea Adeni akamkumbatia kwa nyuma. Adeni alishtuka sana baada ya kumuona Nicole. Nicole? Ndio, ni mimi Nicole wako. Nimesikia unaolewa, mbona upo hapa na umefikaje? Adeni aliuliza. Hujafurahia kuniona hapa? Nimefurahi, lakini wewe ni mke wa mtu mwingine sasa. Adeni aliongea kwa huzuni. Najua mimi ni mke wa mtu na mume wangu ni huyo mtanashati mbele yangu na si mwingine. Aliongea Nicole huku anatabasamu. Nakupenda Nicole, nakupenda sana. Nimefurahi sana kukuona na asante kwa kuja kwangu. Nilidhani nitakufa bila kukuona. Unaongea maneno gani hayo Adeni? Mimi nipo hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Alikumbatiana kwa furaha. Nicole alianza maisha yake mapya na Adeni. Alimhudumia mpaka akapona kabisa. Kwa upande wa Mr. Robert walimtafuta Nicole, mwisho walikata tamaa. Adeni na Nicole walifunga ndoa, na wakati huu Nicole alitumia jina lake halisi na sio Irene tena kama zamani. Tunatakiwa kwenda kwa wazazi wako, tunatakiwa kupata baraka kutoka kwao, alisema Adeni. Sawa, tunakwenda lini? Nicole aliuliza. Siku yote utakayopendekeza wewe. Basi twende Ijumaa, dadi anakuwa yupo nyumbani. Nitampigia simu mama nimwambie, alisema Nicole. Siku ya Ijumaa Aden na Nicole walikwenda nyumbani kwa Mr. Robert. Mr. Robert aliwakaribisha vizuri, hakuwategemea kama itakuwa hivyo. Shikamoo, alisalimia Aden. Marhaba, karibuni nyumbani. Mr. Robert na Bi Camila waliwakaribisha ndani. Bi Camila aliondoka na Nicole wakaelekea jikoni, wakamwacha Adeni akiwa amekaa na Mr. Robert sitting room. Mzee wangu, nimekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Sikupanga kumteka binti yako, ila kuna marafiki zangu ndio walifanya hivyo. Adeni alijaribu kujieleza. Na ukaamua kumuoa kabisa binti yangu bila ruksa wazazi wake? Mr. Robert aliuliza kwa ukali kidogo. Nisamehe sana, nimetambua makosa yangu, ndio maana nipo hapa. Nilifanya vile kwa sababu sikutaka kumpoteza Nicole kwa mara nyingine. Ndoa yenu mimi siitambui hata kidogo. Utatakiwa kufuata taratibu zote ikiwemo kuleta posha, kulipia mahari pamoja na faini ili nikukabidhi binti yangu rasmi, alisema Mr. Robert. Nashukuru sana mzee. Nitafanya kama ulivyomwambia. Nitafanya kama ulivyoniambia. Nashukuru sana mzee. Nitafanya kama ulivyoniambia. Adeni alifurahi sana, hakutegemea Mr. Robert atamkubali na kumkabidhi binti yake kwake. Siwezi kukubali ulete posa kirahisi. Nitakuruhusu ufanye hivyo kwa sharti moja. Sharti gani? Adeni aliuliza. Utaweza kwenda jeshini? Mr. Robert aliuliza pia. Nitaweza, chochote utakachokisema nitafanya, alijibu Adeni kwa kujiamini. Vizuri, utapitia jeshini kwanza.
Baada ya hapo tutajua tukuweke sehemu gani itakayokufaa zaidi. Na nilisikia kuwa ulikuwa na wenzako watatu, kama watakubali kwenda pia itakuwa vizuri zaidi, alisema Mr. Robert. Nashukuru sana mzee, ni lazima watakubali. Usiniite mzee wala Mr. Robert, niite baba kuanzia leo. Sawa baba. Bi Camila na Nicole walikuwa wanachungulia, walikuwa wanatabasamu kwa furaha. Si nilikwambia babako hana kinyongo na wewe wala Adeni, mlikuwa mnaogopa tu bure, alisema Bi Camila. Imekuwaje kama mpole hivi na kamkubali Adeni kirahisi? Alikuja Mr. Damson kipindi umepotea siku ya harusi. Alimweleza babako kila kitu kwa Adeni. Mara zote alikuwa akiwapa baadhi ya taarifa za uhalifu kwa baba yake Mr. Calix, na alimwahidi kupata ushahidi mkubwa wa kuweza kummaliza kila kikundi. Ndio maana unamuona amepoa kama maji ya mtungini. Ah, nimefurahi kuwa ameisha sasa na nitaishi kwa uhuru na mume wangu. Nicole na mama yake walipeleka juice. Karibuni juice. Asante. Nicole, nimeshaongea na Adeni, tumekubaliana kama wanaume. Atakuacha hapa na atakwenda jeshini. Baada ya kumaliza mafunzo huko ndo atakuja kukuposa, alisema Mr. Robert. Sawa baba, mimi sina shida. Nicole alikubali kubaki nyumbani kwao. Adeni, Samuel, Chidi na Thabit walikwenda jeshi kama walivyoambiwa na Mr. Robert. Baada ya kumaliza mafunzo walipangiwa kambi kama wanajeshi kamili. Adeni alikwenda kupeleka pesa nyumbani kwa Mr. Robert. Mahari ilitolewa na baada ya hapo ndoa ilifungwa. Nicole na Adeni wakawa rasmi mke na mume wanaotambulika na serikali pamoja na wazazi. Maisha yao yalikuwa ya furaha na amani. Mr. Robert alimpenda sana Adeni. Alimchukulia kama kijana wake wa kumzaa mwenyewe na hakutaka waende kuishi mbali, alitaka waishi pamoja kama familia. Dadi, yani naona kabisa unampenda sana Adeni kuliko hata mimi binti yako, alisema Nicole kwa utani. Tayari anaona hivyo, alisema Bi Camila huku anacheka. Nawapenda wote wawili na najivunia kuwa na binti kama wewe na mkwe anayeniheshimisha kama Adeni, alisema Mr. Robert. Sawa kama ndo hivyo. Nicole aliushika mkono wa Adeni, waliangalia na Adeni alimkonyeza Nicole, wakabaki kutabasamu. Familia ya Mr. Robert ilikuwa na furaha sana. Uhalifu ulipungua kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kukomeshwa kwa kikundi cha Mr. Calix, na hata usambazaji wa silaha na madawa ya kulevya viliisha kabisa. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya Spy Wife, yani mke mpelelezi. Mimi naamini na naamini sana utakuwa umeipenda sana na umeifurahia mno simulizi hii. Lakini mwisho wa simulizi hii ya Spy Wife ni mwanzo wa simulizi nyingine kali kabisa. Nadhani utaipenda. Tukutane hapo kesho tujue ni simulizi gani ambayo nitakuletea. Mimi naamini sitokuangusha kabisa shabiki yangu. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante.